Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, kwa wadau ambao wananifuatilia kila siku wanaelewa hii ni site ambayo tuko nayo, tulianza nayo tangu msingi. Ni site ambayo ipo Kibaha, maeneo ya Sofu, na hii nyumba ni nyumba fulani kubwa sana. Ni nyumba ya vyumba vitatu, lakini vyote ni master bedroom, na miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa bado hatujavifanya, nadhani tuliishia kwenye kufunga mkanda wa juu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaendelea na hizo top course, lakini pia tulikuwa hatujaweka hiyo baraza ya nje ambayo tulisema ni baraza ambayo inampa access baba mwenye nyumba ya kuweza kutoka kuwa na balkoni yake. Ile balkoni ambayo tulikuwa tunaizungumzia sasa ndio hiyo hapo, kwa watu ambao wanatufuatilia kila siku. Hiyo ndio balkoni yenyewe ambayo tulikuwa tunaisema, ambayo iko ubavuni, ipo kwenye upande wa chumba cha master bedroom ya Mshua. Lakini pia tulizungumzia hii baraza ya mbele. Kama utatizama hiyo ramani yake vizuri, body structure yake, kuna vitu vinaonyesha hapa ambavyo vitakuja, lakini hivyo vitu vinakuwa vina combination ya hii baraza ambayo unaiona, ambayo mwanzo tulikuwa bado hatujaiarrange. Kwa hiyo sasa hivi tumesha arrange hapo chini na bado kuipandisha, kwa maana ya kwamba kutakuwa kuna nguzo, lakini nguzo zake zitakuwa ni za decoration, na ndio kinapatikana kitu kama hicho hapo ambacho umekiona kwenye hiyo picha hapo kwenye thumbnail. Na muda huu mafundi wanaendelea kwa ajili ya zoezi la hizo top course ambazo unazoziona, ambazo hii ni nyumba ya hidden roof. Kwa hiyo hizi top course zitakuwa ni top course za kozi 4 na kozi ya tano itakuwa ni kozi ya kulala. Kwa hiyo nadhani upande wa huku ushawekwa top course zote pamoja na ya kulala imeshawekwa. Mzunguko wa nje kwenye upande huu ambao ukiwa jikoni zimetimia top course zote 4 na ile ya tano ni ya urembo ambayo inakuwa ni ya kulala. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo tunakimbizana na majukumu pamoja na kazi za watu katika hali ya kuhakikisha kwamba kila mtu anapata kile ambacho anachostahili. Na huku ni sehemu ya nyuma ya nyumba hii ambayo kuna hii baraza na ngazi zake hizo tulizielezea na tulizionyesha tangu tukiwa msingi kabisa tunaanza kuziarrange na mpaka zimefikia katika hatua hii pamoja na hiyo nguzo na kila kitu. Kwa hiyo hii ni back, huku ni nyuma ya hii nyumba. Nimezungumza hapo ni nyumba fulani kubwa sana, lakini pia usiikatishe katikati kwa sababu nitaingia ndani kwa ajili ya kukuonyesha namna ambavyo mikato yake ilivyo, kwa sababu kila siku kunakuwa kuna watu wapya ambao wanaingia kwenye chaneli yangu. Kwa hiyo ni vyema kila siku nikupe updates, vitu vinavyoendelea masaiti. Hata kama nyumba nikiiposti mara tatu sio kesi, kwa sababu kuna watu ambao wanahitaji kujua, watu wapya wanahitaji kujua muendelezo wa ndani na nini, ndani kuna nini, sababu mtu anaposubscribe unajua kuna vitu vingi vinakuwa vimempita nyuma. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza sana usubscribe. Lengo na dhumuni kinachopostiwa huwe unakipata kwa wakati, na lengo ya kukipata kwa wakati maana yake ni kwamba uwe updated na masuala mazima ya ujenzi. Hata kama bado hujafikia kwenye kujenga, lakini uwe unapata walau picha ya kujua kwamba nikifika kwenye ujenzi natakiwa niandae nini, natakiwa niwe na nini, strategy na mifumo ya ujenzi uwe nayo kichwani, usiwe mgeni. Kwa hiyo hii ndio baraza ambayo tunaizungumzia ya mbele. Kwa hiyo hapa kutakuwa kuna ngazi fulani na utakuwa una uwezo wa kuingia sitting room, na hii ndio sitting room yenyewe. Hii ndio sitting room yetu. Lakini baada ya sitting room hapa kuna dining. Hii ni dining, na hapa kuna uwazi huo unauona ambao unaenda, kuna kikorido hapo. Lakini kwanza tuanze na dining. Dining ni hapa ambapo kwa chini hapa kuna jiko. Hilo unaliona ni jiko. Hiyo unaliona ni jiko. Na tulikuwa tunazungumza kwamba kuna ukuta wa store ambao tumeuotesha ambao ni huu hapa, kwa sasa hivi umemalizika, bado kufunga mkanda wake pale kwa juu, na mlango wake ni huu hapa. Kwa hiyo nikipita hapa na ingia store, ni store fulani ndefu ambayo unaweza ukaweka kitu chochote kile. Na hili ndio dirisha lake, na hili ndio jiko. Yaani tukizungumzia jiko tunakuwa tunamaanisha ni jiko fulani ambayo unaweza ukafanya chochote. So kijiko kama cha kupika pika watoto wadogo, hivi ni jiko kabisa.
Jiko kama jiko. Kwa hiyo pia nikirudi hapa sitting room, kuna uwazi mwingine ambao ni huu hapa, ambao nitapita hapa kwenye korido. Kabla ya kwenda huko, nitaenda kushoto kwangu. Kushoto kwangu huku kutakuwa kuna korido nyingine ya mshua ambao ni hii hapa. Hii ni master bedroom ya mshua kabisa, ambapo dressing room yake hii hapa na choo chake kile kule. Kwa hiyo ile balcony nilikuwa naizungumzia, mlango wake ni huu hapa. Kwa hiyo atakuwa na milango miwili huyu mshua master, ambapo hii ndo balcony yake. Kwa hiyo akikaa hapa atakuwa na uwezo wa kuview nje na kuweza kupata chochote kama kinywaji, juice na nini, kusoma soma magazeti. Hii ndio baraza ambayo atakayekuwa anaitumia, ambayo ina dirisha moja kwenye huu upande. Kwa hiyo akiingia hapa atakuwa anaingia kupumzika chumbani kwake. Halikadhalika tukitoka tutakuwa tunakutana na mlango wa jikoni kule kwenye hii korido, lakini tunaachana nao kwa sababu tushapita huko. Tutashuka hapa, kutakuwa kuna ngazi kwa sababu hichi kiwanja kilikuwa kina step, kilikuwa kina kichuguu. Kwa hiyo tukajitahidi kuweka step kwa vyumba vya huku kwenye korido ya chumbani vyote viko down. Kwa hiyo hapa tutamwekea ngazi na kushoto kwangu nitakuwa na uwezo wa kuingia chumbani. Na mkono wa kushoto huu hapa, hii ni studying room. Lakini pia naelezaga kila siku kwamba hivi vyumba vina mambo mengi. Vina mambo mengi. Unaweza ukafanya studying room, unaweza ukafanya chumba cha kuswalia, unaweza ukafanya ofisi. Hiki chumba kinakuwa kina mambo mengi. Inategemea na imani yako, inategemea na we mwenyewe unavyotaka kiwe. Lakini pia kwa upande wa kulia kuna chumba master ambacho ni chumba kikubwa na master yake ile pale ambayo unavyoiona. Kwa hii ni master ya kwanza ambayo ni hiyo hapo. Lakini pia nikitoka kwenye hii korido nitakuwa na uwezo wa kwenda huku ambapo kutakuwa pia kuna master nyingine ambayo choo chake ni hiki hapa. Kwa hii ni master ya tatu ukijumlisha na ile ya mshua kule. Kwa hiyo vyumba vyote vitatu ni master bedroom. Na nikiwa natoka moja kwa moja nakuwa na uwezo wa kuja koridoni. Kabla ya kufika jikoni, hapa kuna korido ambayo hii korido inanipeleka kwenye toilet public. Na hii ndio toilet public yetu. Hii ndiyo toilet public yetu, ni toilet public kubwa ambayo inamfanya mgeni aweze kuenjoy kabisa anapokuwa chooni. Lakini pia nikikunja kushoto na narudi tena jikoni ambapo store yetu ndio ile pale, mlango wake ule pale, na hili lote ni jiko. Lakini pia nikiwa jikoni na uwezo nikatoka na kuwa baraza ya uani. Hii ndio ile baraza ya uani ambayo niliionyesha nikiwa nje, na ngazi ndio hizo hapo. Kwa hiyo umeona ni nyumba fulani hivi ambayo nyumba kubwa ina eneo la kutosha. Tunapozungumzia nyumba kubwa, mimi miongoni mwa nyumba ambazo nimejenga katika mwaka huu, basi hii ni nyumba kubwa ambayo nimejenga. Nyumba kubwa of course nyingi, lakini hii ni nyumba kubwa ambayo ina mambo mengi pia. Yaani ni nyumba kubwa ambayo ina mambo mengi. Maana unaweza ukajenga nyumba kubwa lakini isiwe na makolokolo mengi, ila hii ni nyumba kubwa ambayo ina mambo mengi sana. Ni site fulani hivi, hata kwa ushauri kwa mtu ambaye anataka kujenga basi ajiandae kweli kweli, yani kwa sababu ni site, ni nyumba fulani ambayo si ya kawaida kwenye kuijenga, na hata finishing yake pia ni finishing fulani ya kibabe sana. Kwa huku ni nyuma, na hata eneo ambalo linaingia hii nyumba linaingia kwenye eneo kubwa sana, kwa sababu hii nyumba ina mita 16 kwa 16, kitu kama hicho. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo ilivyokula space. Tukizungumzia mita 16, tena sio mita 16, ni mita 16 na nitaangalia vizuri kwenye ramani nasemaje, lakini ni mita 16 na ambayo mita 16 ni kiwanja kabisa cha mtu, na anajenga nyumba na anapata na fence kabisa, na anaweza kupaki hata kagari kamoja. Kwa hiyo hiyo yote ni namna gani ambavyo unavyoweza kuona hii nyumba ina ukubwa wa namna gani. Bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration. Kazi yangu ni kuhakikisha wewe unaishi mahala pazuri na penye kupendeza, lakini pia ni kuombe mdau wangu, kama bado hauja subscribe, fanya subscribe, lakini pia Mwaga maua yoyote ya upendo hapo, makopa makopa kwenye swala zima la comment. Lakini pia ukihitaji hii ramani, ukihitaji kujengewa, ukihitaji kufanyiwa valuation ya nyumba, kama una ramani yako, unanicheki kupitia namba hiyo ya WhatsApp, nitumie tu ujumbe WhatsApp. Namba yangu ya WhatsApp ni hiyo hapo kwenye screen ambayo ni 0659 87 77 56. Lakini pia ukinihitaji kuongea na mimi kwa simu ya kawaida, unaweza ukanipigia kwa simu namba 0769 39 45 48. Bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration. Tukutane tena wakati ujao. Yao yao.